Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wamefanya mkutano wa kuwaleta pamoja mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kuwapa elimu ya mlipa kodi. Pamoja na elimu hiyo, pia jukwaa hilo limelenga kusikiliza na kutatua kwa pamoja changamoto za kikodi zinazokabili sekta ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mgeni rasmi katika jukwaa hilo, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa mashirika hayo Bi Mwatum Mahiza amesema baada ya jukwaa hilo la pamoja wataangalia sheria na mazingira ambayo yanaleta ugumu kwa utendaji kazi kwa mashirika hayo na namna ya kuyatatua.
Kumekuwepo na changamoto za kiufundi na kitaalamu ambazo kwa pamoja tumeona tupate mkutano ili waweze kupitishwa na kuelimishwa na kwa pamoja wafanye majadiliano ili kodi ziweze kulipika, na pale ambako kunaonekana kuna changamoto basi tutaziwasilisha kwenye serikali kuu kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa changamoto hizo.
Naye mratibu kitaifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Wakili Onesmo Olengurumwa amesema kuna haja ya serikali kuyatazama upya mashirika hayo katika masuala ya kodi kwa kuwa imekuwa msaada mkubwa kwa jamii.
Tuna changamoto nyingi sana. Sisi kama asasi za kiraia tunapata hela kwa wahisani wa ndani na nje, na tunakwenda kusaidia zile huduma za jamii, kujenga shule, kusaidia huduma. Kwa mfano kwenye sekta afya asilimia 40 tunachangia, kwenye sekta ya elimu asilimia 50 na maeneo mengine yote, kutoa elimu ya haki za binadamu, kusaidia misaada ya kisheria na mambo mengine yote tumekuwa tukifanya. Lakini sisi tunashindwa kuelewa kwa nini wakati mwingine tunatambuliwa kama walipa kodi wengine ambao ni wafanyabiashara. Hilo ni jambo ambalo tumelisisitiza na tumeeleza kabisa kwamba sisi tunapaswa kuangaliwa upya kama taifa, kwa sababu ni wadau wa maendeleo, ni wadau ambao tunasaidia pale serikali isipoweza kufika, sisi tunaweza kukafika tukasaidia. Sasa tuone sababu ya sisi kutupiga kodi. Kwa mfano leo unaagiza kodi, unaagiza gari kwa ajili ya kutoa elimu ya haki za binadamu, elimu ya uraia au elimu ya au msaada wa kisheria nchi nzima. Ukifika bandarini pale umenunua gari kwa milioni 100, unapigwa kodi milioni 50. Wakati sisi tunapaswa kuondolewa hiyo kodi kama taasisi zingine za serikali au wadau wengine wa huduma.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania katika mkoa wa kikodi Kinondoni, Edmund Kawamala amesema fursa ipo ya kuweza kuyatatua yale yote ambayo yamekuwa ni kikwazo kwa mashirika hayo.
Swala la kulipa kodi ni wajibu wa kiraia na linakwenda kwa mujibu wa sheria. Kama sheria imesema, mimi nitakuwa muongo kuambia kwamba hapa sheria imesema lakini fanya hivi. Lakini kama sheria ikibadilika, basi watapata huo unafuu ambao wanaosema, lakini unafuu upo.
Mkutano huo umefanyika Juni 30 mwaka 2023 ambapo washiriki wamepata elimu ya kikodi sambamba na kutoa changamoto zao mbele ya maofisa wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV.